Ni mkazi wa kijiji cha Mwagala. Wakunga wa jadi wanaweza kuwa na nafasi, lakini inashindikana kuwapeleka kule kituo cha afya kwa sababu wao pale wanakuwa na maslahi yao. Ndio maana wakuta wanamnyosha madawa wanaojua wao kwamba sasa tulia mpaka sasa uchungu utakavyoanza utapona, tutakuzalisha hapa kwa sababu mtaalamu niko hapa. Lakini madhara yake ni kwamba yule mtu anakuwa hana vifaa vile vya kitaalamu.
Hao ni baadhi tu ya wakazi wa kata ya Mbuyuni na kata ya Chang'ombe wilayani Songwe mkoani Songwe wakitoa maoni yao juu ya nafasi ya mkunga wa jadi kuwasaidia wajawazito kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Maoni hayo ya wakazi wa kata ya Chang'ombe na Mbuyuni yamefanya timu ya Tusafiri Pamoja kujenga mjadala na wakazi wa Mbuyuni na Chang'ombe kujua kwa undani tunawashirikishaje wakunga wa jadi kuwasaidia akina mama wajawazito kujifungulia katika vituo vya huduma za afya.
Mjadala huu umesimamiwa na muuguzi wa wilaya ambaye pia ni mratibu wa afya ya uzazi, mama na mtoto katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, Lilian Kiumana. Na ndani ya mjadala huo walikuwepo mkunga wa jadi aliwasaidia zaidi ya kina mama wajawazito 80 kujifungua nyumbani kwake. Pia kulikuwepo na madiwani wa kata ya Chang'ombe na Mbuyuni, viongozi wa vijiji na wananchi kutoka kata zote mbili. Kumbuka, swali la mjadala huu ni tunawashirikishaje wakunga wa jadi kuwasaidia kina mama wajawazito kujifungua katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Karibuni jamani kwenye mjadala wetu. Sawa wapendwa, tujadiliane. Tunawashirikishaje wakunga wa jadi kuwasaidia wajawazito kujifungulia kwenye kituo cha afya, si ndio jamani?
Kwa jina naitwa William Geuza Kiberiti. Mimi katika kuwasaidia wakunga wa jadi ili wagonjwa wakazalie hospitali, kwanza nitatoa elimu kwa mkunga wa jadi, awape elimu wale wagonjwa kabla hawajafika kwake, ili waende hospitali kwenda kupima vipimo vingi pamoja na kuzalia hospitali, sio kwake kwanza.
Labda wengine tunalionaje?
Mimi naitwa Isaya Kapingo. Tunawasaidia wakunga wa jadi kwamba wanapokwenda wakina mama kwa ajili ya kujifungulia kwao, kwanza watazame kwamba hali ya sasa hivi sio nzuri sana kwa maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo ili kusudi tuwe salama na mtoto aliye tumboni pamoja na mama, washauri wa kina mama wajawazito waende kwanza wakapate vipimo, wakapate maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu ambao ni wataalamu wa afya kwenye vituo vyetu vya afya.
Mtoto amesema anashauri kwanza wakina mama waende wakapate vipimo na huduma nyingine. Wakina mama huko jamani, tusilale wakina mama, mambo yanatuhusu haya. Uchungu na kujifungua ni mambo ambayo hayatabiriki. Lakini tunawashirikishaje wakunga wa jadi kuwasaidia wajawazito kujifungulia kwenye kituo cha afya, si ndio jamani? Ehe, mimi ningependa tumsikie kwanza mama mwenyewe. Kwa kweli shughuli yake ni nzuri, amesaidia wakina mama wengi. Ningependa kwanza tumsikize mama yetu Agripina na yeye anasemaje katika hili.
Mi naitwa Agripina F. Sikanyika, ni mkunga wa tiba asili Mbuyuni, wala sisaidii Mbuyuni tu, sio kusema niliajiliwa, nimepangiwa na Mungu. Mtu atakayekuja na matatizo yenyewe siyawezi, namkatalia, ambao nayaweza tatizo lake namhudumia. Ndio hivyo hivyo, tushirikiane na hawa wadaktari, maana tatizo langu waga sifiki kwenye zahanati, ndio tatizo langu kuu. Sasa kama sifiki, watanijadili wao wanifenyeje ili tushirikiane nao. Mi swali langu ndio hilo.
Mama Agripina, tunakushukuru sana kwa mchango wako, lakini kidogo umenipa changamoto, wewe ufiki kwenye zahanati.